Rudisha akili haraka haraka nyuma, mara ya mwisho mpaka mnaoga pamoja na mke wako ilikuwa lini? Haya mambo yamepotea. Mtume sallallahu alayhi wasallam, angalia alivyokuwa akiishi na familia zake. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa akijilaza katika mapaja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, huku Mtume anasoma Qur'ani, mkewe kamlalia kwenye mapaja yake. Mwanamke anapenda mambo hayo, lakini leo watu hata mkewe hataki amsogelee. Yaani kama nyumbani pana kiti, pengine ni sofa, umekuja huko umetoka kwenye kazi zako na simu yako au na laptop au na shughuli yako, mwanamke akikusogelea, ah, niache bana, niko na mambo yangu mimi, niache kabisa. Yaani hapa unakoniona usinivuruge. Akimsumbua sumbua ananyanyuka anaenda zake room. Hataki ule msuguano baina yake na mke wake. Atakaa na simu yake, atakaa na laptop yake, ataangalia mambo yake ya kiofisi. Mkewe mpaka atapitiwa na usingizi, naye ataingia atajifunika shuka, yalla ila sabahi. Mtu anaamka, anajiandaa, anaondoka zake, anaacha pesa mezani. Wale wenye suna hiyo wapo wanaotimiza majukumu ya mwezi mzima ndani, wapo wanaoacha pesa kila siku. Kila mtu ana utaratibu wake ndani kwake. Kwa hiyo hawa wanawake lazima tuwafanye ni marafiki zetu. Watoto kadhalika tuwapende. Mama akiona watoto wake unawapenda, mapenzi automatic yanakuja yenyewe. Lakini wanaume wamekuwa ni mbogo, wanawakaripia watoto, wanawatukana. Kitoto kichanga ikiwa kidogo, ukikishika ikakojolea, yani unatamani umrushe mtoto. Basi utamuita mkeo, njoo chukua mwanao, njoo msafishe bana. Hivi kwani wewe mikono imekatika? Yaani huwezi tu kunyanyuka pale ukaenda ukambadilisha nguo mtoto, ukamsafisha akakaa katika hali ya kawaida, ukamtafutia nguo nyingine ukamvalisha. Huwezi kufanya kazi hiyo kweli? Mpaka mkeo atoke jikoni huko au atoke nje huko alikokuwa anafua nguo, aje sasa aachane na zile kazi, aje kuanza kumshughulikia mtoto, na wewe uko pale pale umekaa. Hajafanya hivi, ushamwagiza niletee maji kwenye friji. Kutoka ulipo na friji ni karibu sana, unaweza ukenda ukachukua kikombe ukajimiminia maji ukanywa na maisha yakaendelea. Wako baadhi ya wanaume wanajifanya walemavu wakishaoa, yani yeye mikono inakatika, miguu inakatika, hawezi kufanya chochote, kila kitu afanye mwanamke. Si hivyo. Wasaidieni wake zenu kazi. Wale watu wa maofisini, kweli siku zote hizi mnakuwa kazini, basi siku hizi za mapumziko Jumamosi na Jumapili, kaa nyumbani na wewe upike. Kama huwezi kupika, msaidie mkeo hata kukata vitunguu, msaidie hata kukatakata nyanya. Kama una vifaa vya kisasa vya kusagia kama blender na nini, fanya hivyo. Mbona ni vitu simple tu. Tengeneza juisi. Kweli mwanaume unashindwa kusaga juisi, kukatakata matunda ukaingiza kwenye blender ukawasha ikawako, ukachukua chujio ukachuja ukatia sukari, unashindwa jambo hilo mpaka mwanamke afanye? Hakuna maisha ya hivyo. Ndoa ya maisha ya ndoa yanahitaji urafiki na ukaribu sana. Tukihama sehemu ya pili, tunaingia sehemu ya tatu. Allah tabarak wa taala anaposema wa rahmatan, kadhalika na huruma. Wanawake hawa wanatakiwa uwahurumie, kadhalika na yeye mwanamke akuhurumie wewe, akuhurumie kutokana na kazi unazozifanya, asikutweze, asikutie naksi mbalimbali, kwa sababu kuna wanaume, kuna baadhi ya wanawake mpaka hufikia hatua wakawakejeli waume zao na kuwatukana. Kabla sijaenda huko kwenye rahma, kuna jambo lingine nimelikumbuka hapa kwenye wajala bainakum mawaddatan. Haya mawadda, jambo lingine sasa hapa ambalo linafanya mawadda ya dumu katika maisha ya ndoa ni kuhakikisha mwanaume mkeo unamfikisha mahala panapotakiwa. Hapa baadhi ya wanaume wamekwama sana, baadhi ya vijana wanafeli.
Mtu anamuoa mke wake miaka 5 mpaka 10, mwanamke hajawahi kuifikia ile ladha mpaka mwisho, hajawahi. Watu wamekosa nguvu, nguvu hakuna. Wanaanza kutumia madawa ya kisasa, wengine wakidanganywa na miti mbalimbali. Leo akitokea mtu hapa, wale wauza dawa wale, akienda sehemu, the first kitu ambacho anaanza kukipromote kwa watu, anaambia hii dawa ina hatari. Yani anaanza kuwahofisha watu. Shekhe, una mke bwana, angalia bwana, usije ukafanya vitu. Yani anaanza kuhamasisha watu, basi utawaona vijana wakienda kwa shift, nipe mimi, nipe mimi, nipe mimi. Ni kuonesha kuwa hakuna chochote, vijana wamechoka, hawawezi. Kwa hiyo hili jambo ni lazima watu wawe makini nalo, otherwise wanawake wataenda kufanya uchafu kwa sababu hawafiki ile sehemu wanayoitaka, hawafiki. Na hizi kesi zimekuwa ni intishar, yani hizi kesi zimeenea sana. Wanawake wanawalaumu wanaume, wanaume nao wanawalaumu wanawake. Sasa we mwanamke unamlaumu kitu gani? Kwa sababu kama ni swala la tasarrufat, ile Allah tabaraka wa taala anavyosema kwamba hawa wanawake ni mashamba yenu, annisau harthun lakum faatu harithakum anna shi'tum, wanawake hawa ni mashamba yenu, yaendee mashamba yenu namna mtakavyo. Almufassiruna wanasema hii namna mtakavyo, hii ni tasarrufati na taghayurat, watu wanapokuwa kitandani staili mbalimbali, sivyo kama mashia wanavyosema kwamba inaruhusika sasa kumwendea kinyume na maumbile, kwa sababu shamba unaweza ukaanza mwanzo, unaweza ukaanza nyuma, unaweza ukaanza kati, vyovyote unavyotaka. Si hivyo. Hapa kinachokusudiwa ni staili mbalimbali. Sitaki kuzungumza sana mambo haya, yani kuzungumza staili kadha, staili, kila mmoja anafahamu mambo haya. Waandaeni wake zenu, msiwavamie, wapeni muda, fanyeni mulaaba na mudaaba. Sasa wewe unatoka huko na mambo yako unamparamia mwanamke, khalas, mwisho kinachotokea unakuja kumlaumu kwamba hajui chochote, mwanamke hajishughulishi, mwanamke yupo kama gogo, mwanamke sijui yuko hivi, mimi huyo hapana. Kumbe haya mambo unayasababisha wewe, haya mambo wewe ndiye unayesababisha. Mwanamke mwelekeze, yeye atakufata namna unavyotaka. Mwelekeze vizuri, fanya hivi mke wangu, nikifanya hivi wewe geuka hivi, nikiwa hivi wewe fanya hivi. Wanaweza kufanya hivyo. Muda wa dhana eh? Ndio.